Kwa mujibu wa ripoti ya TFDA, shisha ina madhara 13. Mojawapo ni ongezeko la watoto njiti, upungufu wa nguvu za kiume, uwezo mdogo wa kufikiri, kifua kikuu, kansa, damu. Wameainisha mambo kadha wa kadha. Nimeshangaa hivi karibuni kupita baadhi ya mitaa kuona shisha wanaanza watu kuvuta, na nilipouliza wakasema wewe ndio unayetoa kibali cha shisha. Sasa najiuliza, waziri mkuu amepiga marufuku lini tena waziri mkuu akaanza kutoa kibali cha watu kutumia shisha? Lakini nilipoenda mbali zaidi, kuna kikundi cha watu 10 ambao hao walikuja kwangu na mimi nimeamua kuwatambua kama maajenti wa shetani. Walikuja kwangu, wanapata faida kati ya milioni 35 mpaka 45 kwa mwezi. Wao walio 10 wakakubali kupanga mkakati eti wa kunishawishi nikubali niwe napokea milioni 5-5 kwa mwezi kwa watu 10, maana yake milioni 50. Nikae kimya tu nisipige kelele juu ya shisha ili wao waendelee kupata faida. Mheshimiwa Waziri Mkuu, shisha imerudi katika mkoa wa Dar es Salaam. Nimeshamwagiza Kamishna Siro, ninaona kama na kigugumizi. Sasa sijajua kama hizi 5-5 hizo zikataa zimepita kwake. Nimemwagiza pia RPC wa Kinondoni, nafikiri nimuona hapa. Bado kama wana kigugumizi gugumizi, sielewi kama hizi 5-5 zimeshapita kwao. Siku moja niliamua kufanya operation mimi mwenyewe. Nimepita mahala pengi nikakuta watoto wadogo wenye umri mdogo wanavuta. Na hatujapata picha ndani ya miaka 10 ijayo, tuna uwezekano mkubwa kabisa wa kuwa na vijana wengi walio na matatizo ya kiafya na kuifanya bajeti yetu ya afya iwe kubwa kuliko bajeti ya maendeleo.
Ningetaka nimwambie tu kwamba kwanza pokee maagizo haya ya kulinda miundombinu ya umeme. Ndio ujumbe wa leo. Haya mambo ya shisha, amefanya kazi nzuri sana. Sisi viongozi tuliagiza, kazi yake yeye ni kutekeleza na kusimamia. Yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, amepokea maagizo kutoka juu, tekeleza. Na nimekusikia hapa ukisema unawaagiza wakuu wa wilaya yako wote wasimamie, na kama wasimamie wewe utachukua hatua. Sasa mimi nasema na kuagiza wewe usimamie, na kama utasimamia nitachukua hatua.